Kuwa na virusi vya HPV ni sawasawa na mtu ambaye ana virusi vya homa ya ini au mtu ambaye anakuwa na virusi vya ukimwi, kwa sababu virusi hivi vinaweza vikaishi ndani ya mwili wako kwa muda mrefu sana bila kujua au bila wewe mwenyewe kutambua kwamba tayari una hivyo virusi, kwa sababu virusi hivi unaweza ukavipata leo kwa mtu ambaye ana hivyo virusi na ukakaa navyo kwa muda mrefu bila kuleta madhara yoyote au kuonyesha dalili yoyote. Lakini virusi hivi ni kwamba vina uwezo vya kukaa mwilini na visitoke mpaka maisha yako yote. Lakini njia pekee ambayo unaweza ukadili na hivi virusi ni kwa kupandisha kinga yako ya mwili. Unapandisha vipi kinga yako ya mwili? Chukua namba yangu bao nipigie niweze kusaidia kupandisha kinga yako ya mwili ili iweze kukukinga na kukulinda na virusi vya HPV, kwa sababu siku hizi watu wengi au wapenzi wengi wamejikuta wanaambukizana virusi hivi kwa sababu ya kufanya vitu vya labda vya romance, kufanya tendo la ndoa bila kinga, lakini pia kugusana ngozi kwa ngozi. Watu wengi wamejikuta wana huu ugonjwa au wana hivi virusi. Sasa ikikutana na kinga yako kama iko vizuri, unaweza usione chochote au ukahisi chochote, lakini kama kinga yako itakuwa ni ndogo, basi vitashambulia sehemu kubwa na kuenea sehemu kubwa, lakini pia baadaye vinaweza vikakuletea madhara makubwa. Chukua namba yangu bao alafu nipigie niweze kuelekeza jinsi gani ambayo unaweza kupandisha kinga zako za mwili kwa kutumia virutubisho ambavyo tumevithibitisha kwamba vinasaidia sana kupandisha kinga za mwili, na hivyo kinga ikipanda itapambana na hivyo virusi na mwili wako utakuwa vizuri zaidi.